Sasa nijikite kwenye madeni ya watendaji. Mpaka jana tulikuwa tunawadai watendaji takriban milioni 52. Lakini naomba ieleweke kwamba deni hili ukienda kuliangalia leo unaweza ukakuta limefika milioni 60, kwa sababu hii deni hili ni mtambuka. Kila siku watendaji wanaendelea kukusanya mapato ya halmashauri. Lakini vile vile kutokana na jiografia yetu ni kwamba watendaji hawa hawawezi kuwa wanaleta hela kila siku. Kuna maeneo ambayo yako kilomita 200 kutoka hapa. Sasa nijikite tu kwenye deni la milioni 52 ambalo watendaji wanadai. Niwakumbushe watendaji, ziko hatua mbalimbali ambazo tumezichukua tangia swala hili lijitokeze, na tumelivalia njuga kweli kweli. Moja ya hatua ambazo tumezichukua ni kuwaandikia kwanza watendaji. Baada ya pale wenyewe wakakiri, wakaleta barua za kukiri kwamba wanadaiwa madeni. Sasa nataka niseme hapa leo mbele ya waheshimiwa madiwani kwamba sasa tunaelekea sasa kuchukua hatua za kinidhamu za kiutumishi, ikiwa ni pamoja na kuwasimamisha kazi. Tunakwenda sasa kusimamisha kazi, kuchukua hatua za kinidhamu za kiutumishi, kwa sababu kuchukua pesa ya serikali ni kosa la kijinai. Tutakavyokupeleka mahakamani polisi, ukaenda mahakamani, tunachokifanya ni kusimamisha mshahara wako za kiutumishi, kuwasimamisha kazi. Kwa hiyo huo ndio mpango kamili au kabambe ambao tunakwenda nao ili kurecover sasa pesa hizi za serikali ambazo watendaji